Tukiwa kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha, tumepata bahati pia ya mmoja kati waliokuja kuweka salamu za rambirambi au za pole kwenye kitabu cha maombolezo ni balozi mdogo wa nchi ya Burundi, ambaye yeye pia atatueleza kwa namna ambavyo alimfahamu Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli enzi za uhai wake wakati anakuja nchini, na wakati huu kuna mabadiliko gani ambayo ameyaona na Burundi wao wanazungumziaje hichi kifo.
Majina yangu ninaitwa Leonidas Mbakenga, balozi mdogo wa Burundi hapa Arusha. Niwashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kueleza jinsi sisi, mimi na Warundi walivyojisikia kufuatana na hili tukio la kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Kwa kweli niseme kwamba hakuna aliyekuwa akitegemea ya kwamba kifo hiki kingelikuja kwa mwendo kasi tulivyouona, kwa sababu tulikuwa bado tukitegemea kwamba rais aendelee kuishi na aendelee kutenda kazi ambazo amezipanga na serikali yake kuweza kuzifanya ili Tanzania izidi kwenda mbele na hasa hasa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika nzima. Mtakumbuka kwamba katika utawala wake yeye akatamka mwenyewe kwamba alikuwa hajawahi wala kufikiri kwenda Ulaya, kwa sababu alikuwa na moyo wa kusaidia nchi yake, moyo wa kusaidia Afrika, moyo wa kusaidia Wanaafrika. Sasa hiki kifo kimetulenga pasipo. Tuseme kwamba raia wa Burundi sawa sawa na raia wa Tanzania tunaomboleza. Mimi tangu nije hapa Tanzania ninaijua kweli, kwa sababu nimekuja mimi ni mtoto mchanga enzi za 72, wakati wakimbizi wa kwanza wanakimbia toka Burundi kuingia Tanzania. Nikarudi Burundi, nikarudi tena katika kipigo cha rais wetu Melchior Ndadaye aliyeuawa 93, kabidi nirudi tena Tanzania. Nikakaa kwa muda mrefu, afu baadaye nikatoka nikaendelea kwenda nchi zingine. Sasa nilivyoijua Tanzania ya 93 na Tanzania ya leo tofauti kubwa sana. Maendeleo yamekuwa maendeleo, barabara zimekuwa barabara, rami zimekuwa rami, barabara ambazo zimeboreshwa alafu zinalingana na barabara za Ulaya au za Marekani zimejengwa, madaraja yamejengwa, uwanja wa ndege umejengwa, sio mkoa mmoja. Yaani ndege zimenunuliwa, sijui nisemeje. Tanzania ilikuwa imeenda kiwango ambacho hata wazungu walikuwa naona wivu, kwa sababu kiangalia alivyoitoa katika miaka 5 hadi ikafika katika uchumi wa kati, Tanzania ikatangazwa kifedha kwamba imefika uchumi wa kati, sio kitu kidogo. Na sijui kama kuna marais hapa Afrika waliowahi kufanya kazi kama hiyo.
Tunamuita shujaa wa Afrika. Mchango wake katika maendeleo ya Burundi na nchi za Kiafrika na falsafa zake pia katika nchi zote za Afrika ukoje hadi tunampa wadhifa huu?
Yaani ni shujaa kwa sababu unajua shujaa ni mtu ambaye huwa anakifanya kile ambacho wengine huwa ameogopa. Yaani yeye alifanya mambo ambayo wengine waliogopa. Na mambo hayo, kati ya mambo hayo ni kuilinda mali ya Tanzania kuibiwa na nchi za nje, matajiri ambazo zinaingianga huwa Afrika kuja kuiba mali na rasilimali za Waafrika. Sasa yeye kazi aliyoifanya katika Afrika na kuanzia Tanzania ni kupingana na hao watu wanaokuja kuiba mali za Afrika bila malipo. Sasa yeye ameyalinda madini ya Tanzania yaliyokuwa yakiibiwa ibiwa, akayalinda. Na hapo akasema kama mnachukua lazima mlipe, sio mnachukua mnapeleka huko eti mnapeleka udongo mnaenda kuangalia angalia wakati mnapeleka madini. Sasa hicho ni kitu kikubwa ambacho amewahi kukifanya. Na kingine, alimkataa mikopo ya nje inayokuja na maslahi ya wale wanayoileta, kwa sababu mikopo mingine wanakuletea Inakuwa kama mtego wa panya. Lakini sasa mikopo kama hiyo ameikataa. Akasema Tanzania yaweza kujenga uchumi wake bila kutarajia au kutegemea mikopo ya kutoka nje.
Mwisho kabisa tuna mama sasa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Una lipi la kuzungumza kwa namna ambavyo unaiona Tanzania ataipeleka?
Mimi niseme kwa uhakika ya kwamba mama huyu amekuwa mwanafunzi mzuri wa rais aliyepita. Yeye amekuwa kama vile Joshua alivyokaa na Musa kwa muda mrefu, ikaja wakati Musa katoweka, afu Joshua kaendeleza taifa la Israeli. Sasa ninaamini hakika kwamba huyu mama ambaye amekaa, alikuwa makamu wake wa rais, alafu akawa ameona mipango yote ya serikali wakiwa wanafanya kazi, kutenda kazi kwa pamoja. Nina hakika ya kwamba huyu mama pamoja na majonzi na msiba ataweza kuendeleza Tanzania na kumati kazi na kuendeleza mifumo inayoweza kusaidia uchumi wa Tanzania kuendelea, vile vile na kuendelea na cooperation na nchi jirani na nchi za Afrika na nchi za ulimwengu.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Huyu ni balozi mdogo wa Burundi ambaye yeye ameeleza kwa namna ambavyo amefahamu mazuri ya hayati Daktari John Pombe Magufuli na kwa namna ambavyo nchi za Afrika zitamisi shujaa huyu wa Afrika. Kutokea hapa Arusha, mimi naitwa Korumba_Babas. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram page yangu kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali, na hii ni Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.